Ukiutaja mwaka huu 2021 na wasanii wachache kutokea Afrika ambao wamekuwa ni gumzo sana, Wizkid L basi anashika nafasi ya kwanza upande wa mafanikio, upande wa kuzingatiwa globally na kwa kuweka rekodi, lakini pia kuheshimisha muziki wa Afrika hasa kutokea nchini Nigeria. Msanii huyu amekuwa na mafanikio makubwa sana kupitia albamu yake ya Made in Lagos ambayo ilitoka Novemba mwaka 2020, na mwaka huu pia akaja na Deluxe Edition, huku Essence single ikiweka historia kwa msanii pekee kutokea nchini Nigeria ambayo imekuwa global smash hit. Imependwa na mastaa mbalimbali kama kina Kim Kardashian, Kylie Jenner, Fat Joe, Kevin Hart, Uncle Snoopy na mastaa wengine tu wakubwa kwa nchini Marekani, na ndo kazi pekee kutokea Afrika ambayo ilipewa heshima ya kuitwa Song of the Summer kwa nchini Marekani kutokea hapa Afrika. Na haijaishia hapo tu, kupitia Essence imeweza kuingia kwenye Billboard Hot 100, lakini pia kuweka historia kwa msanii Wizkid L na msanii pekee kutokea Afrika kwa kukaa kwenye chati hiyo kwa muda mrefu sana, lakini pia kuweka rekodi kubwa ya kuwa kazi ya kwanza kutokea Afrika kuingia kwenye top 10, yani nafasi 10 za juu on Billboard Hot 100. Upande wa album ya Made in Lagos na yenyewe pia imeweza kuweka rekodi zake, kwani imekwisha kufikisha streams zaidi ya bilioni 1 na bado inaendelea kufanya vizuri sana upande wa maduka ya kimauzo ya mtandao. Ukimtaja Wizkid kwa mwaka 2021 utamtaja upande wa tuzo za Grammy ambapo amekuwa nominated kupitia kazi yake ya Essence yeye pamoja na Tems, lakini pia kupitia albamu yake ya Made in Lagos ambazo kwenye hivi vipengele viwili vikubwa kwenye tuzo za Grammy, Best Global Music Album lakini pia Best Global Music Performance, anatajwa msanii huyu vipengele vyote hivi viwili kutokana na kwamba amekuwa na msimu mzuri atavichukua, lakini anatajwa pia atakuwa msanii pekee ama wa kwanza kutokea Afrika atakayejumuishwa kwenye tuzo mbalimbali kubwa ukiachana hizi za Grammy, kuna BET, MTV na zingine, na tayari tumekwisha kuona kwenye Soul Train Awards Essence imechukua tuzo na kuwabwaga watu kama kina Young Thug, watu kama kina Doja Cat, Chris Brown na mastaa wengine tu wakubwa. Na ukumbuke Soul Train Awards hizi ni tuzo pati ya tuzo za BET. Lingine positive kwa msanii Wizkid kwa mwaka huu ambapo kwa sasa tuko mwishoni kabisa ni kupitia Apple Music ambapo wamempa tuzo Wizkid kama msanii bora wa mwaka kutokea Afrika, na pia ameungana na mastaa wengine wakubwa tu waliopewa tuzo hizi za heshima kama The Weeknd ambaye ametajwa kama Global Artist of the Year, ameweza kupewa tuzo hiyo na Apple Music, lakini pia Olivia Rodrigo ambaye amepewa tuzo Breakthrough Artist of the Year, Album of the Year na Song of the Year. Wasanii wengine ni Skryptonite ambaye yeye ametajwa kama Artist of the Year kwa nchini Urusi na Aya Nakamura aliyepewa tuzo ya msanii bora kutoka Ufaransa. So unaweza kuona kabisa Wizkid jina lake ni kubwa. Wizkid sio msanii tu hapa Afrika, Wizkid ni global artist kama walivyo wasanii wengine ambavyo tumekuwa tukiwataja na kuwazingatia kimuziki kama kina Lil Wayne, kina Chris Brown na mastaa wengine tu ambao wana majina makubwa kabisa. Kwa sasa msanii huyu ambacho anazungumziwa zaidi ni kupitia Made in Lagos Tour ambayo anaifanya nje ya Afrika. Alianza na nchini Marekani na sasa hivi anazungumziwa upande wa O2 Arena ambako tayari amekwisha kukamilisha ratiba kuanzia Novemba 28 ambapo alijaza watu 20,000 na Novemba 29 back to back alifanya hivyo hivyo pia. Ukirudi sasa upande wa michezo, anazungumziwa Lionel Messi, mchezaji wa PSG na timu ya taifa ya Argentina ambaye usiku wa kuamkia jana Novemba 30 ameshinda tuzo ya 7 Ballon d'Or na kuweka rekodi kwa mchezaji mwenye tuzo hizo nyingi zaidi, akifuatiwa na Cristiano Ronaldo ambaye ana Ballon d'Or 5. Messi amechukua tuzo hii kwa kuzingatiwa mafanikio yake ya timu ya taifa ambapo mwezi Julai tarehe 11 Argentina walicheza fainali dhidi ya Brazil na kushinda 1-0 kwenye fainali hiyo, na kwa mara ya kwanza Messi kupitia timu hiyo ya Argentina akawa ameshinda kombe la Copa America baada ya kushindwa kuchukua makombe makubwa akiwa na timu yake ya taifa katika fainali tatu. Argentina ilipoteza kwenye fainali ya kombe la dunia dhidi ya Ujerumani mwaka 2014, wakapoteza fainali ya Copa America mwaka 2015 na mwaka 2016 dhidi ya Chile. So Ballon d'Or ipo mikononi mwake kwa sasa, na huu umetajwa kwamba ni msimu mzuri kimafanikio kwa mchezaji huyo Lionel Messi ambaye kwa sasa anaichezea PSG. Sasa Twitter, mashabiki wa Nigeria hawana dogo. Kupitia mtandao huu ameanzisha kitu hiki ambacho kinaitwa huu ni msimu wa Messi na Wizkid Ayo kwa mafanikio yao. Huyu ni kwenye muziki na huyu mwingine ni kwenye soka. Kama ujuavyo, hawa jamaa wanajua sana jinsi ya kupeana support kwa mtu yoyote ambaye ni nchi yao. Anapofanya tu vizuri, iwe kwenye muziki, michezo, uigizaji na kadhalika, wanajivunia sana, na hichi ndicho kitu ambacho kwa sasa wanamfanyia msanii huyu. Yani kwa sasa wameamua kufanya comparison kutokana na kwamba Lionel Messi umekuwa ni msimu wake mzuri sana upande wa soka na kuweka rekodi ya kuwa mchezaji ambaye ana Ballon d'Or nyingi zaidi 7, akifuatiwa na Ronaldo ambaye ana Ballon d'Or 5, na kwamba imetajwa huenda ikaja kuwa ni ngumu sana kwa mchezaji mwingine kuja kuweka rekodi ama kuivunja rekodi ya Messi.
Lakini pia kwa kile ambacho kwa mwaka 2020, mwaka 2021, Wizkid L kutokea Afrika kuweza kuweka rekodi mbalimbali upande wa muziki wake, lakini pia kuweka rekodi na historia kwenye maisha yake ya kimuziki, kama hivyo kuingia kwenye tuzo za Grammy. Na ukumbuke kwa mwaka 2020 aliingia kwenye tuzo za Grammy kwenye kategori ambayo alishinda kupitia single ya kushirikishwa na Beyonce, lakini kwa sasa hivi ameingia kwa nguvu yake mwenyewe kupitia kazi mbili, album pamoja na single ya Essence ambayo ni global smash hit. Ukiachana hayo, mafanikio yake kama Apple Music, kufanya vizuri kwenye digital platforms, lakini pia tumekwisha kuona mastaa mbalimbali wameonekana kumzingatia. Tuliona hata Essence kipindi ambacho ilikuwa ikifanya vizuri zaidi, yani ikaonekana kuwa ya moto, watu kama kina DaBaby wakafanya freestyle kupitia beat ya Essence. Tumeona reaction kubwa, mastaa mbalimbali, ngoma hiyo imeweza kwenda viral sana on Billboard Hot 100. Kama hivyo ameshaweka historia kwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kwa kazi ya Essence kuingia kwenye top 10, yani nafasi ya 10 kwenye ngoma 100 bora kwa nchini Marekani. So hiki sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Na kwa sasa O2 Arena ndiko mahala ambapo anakamilisha tu ratiba yake. Amekwisha kujaza O2 Arena back to back Novemba 28 na Novemba 29. Siku ya jana alipumzika, lakini Desemba hii sasa, Desemba mosi ya leo usiku, msanii huyu anarudi tena O2 Arena, kwani tayari alikuwa amekwisha kusold out mara tatu mfululizo, Novemba 28, Novemba 29 na Desemba mosi kwenye ukumbi mmoja wa O2 Arena huko London, Uingereza. Na huyu ni msanii kutokea Afrika ambaye anaweka historia nyingine kujaza watu 20,000 mara tatu kwenye uwanja huu wa O2 Arena. Kitu kingine sasa, Novemba 28 alimpandisha Chris Brown kama guest artist, akawajumuisha pia kina Ella Mai na wasanii kama kina Skepta. Na siku iliyofuata akawajumuisha tu wasanii kutokea nchini Nigeria, watu kama kina Rojay, Bella Shmurda na Skepta pia. Lakini sasa siku ya jana alisema kwamba anapopumzika kwenye show hii ya mwisho pale O2 Arena, anaenda kuperform yeye mwenyewe, hakuna guest artist, hakuna nani. Mashabiki kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba anahudhuria, kwani anaenda kufanya kitu ambacho ni kikubwa. Na ukumbuke O2 Arena ni sehemu ambayo huwa inaheshimika sana na mastaa kutokea nchini Marekani, lakini pia Wizkid amewaaminisha sasa watu wa Uingereza kwamba pia wasanii kutokea Afrika wanaweza kufanya makubwa kama haya. Unadhani kwa hiki ambacho wamekifanya sasa wa Nigeria, yani kuweza kucompare mafanikio ya Messi kwenye soka na pia mafanikio ya Wizkid upande wa muziki na kusema kwamba huu umekuwa ni msimu wao kwa mwaka wa 2021, wapo sahihi? Shusha komenti yako kibepari na kila kitu kiwe safi. Utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS Manager Man.